Sasa umi wale mzima.
Yeye mzima huyo.
Akia.
Huyo ni pomboo ambaye amepigwa mzima, mnamuona jamani? Ndio pomboo ati kuna minai hapa Zanzibar. Hapa ni sehemu ya Kizimkazi. Tupo Kizimkazi hapa. Kwa hiyo huyu ni pomboo ni mzima kabisa, ni ushahidi kabisa. Ni ushahidi kamili ambao hakuna hifadhi ya minai Kizimkazi. Na kila tukisema hakuna minai tukawaita hawataki. Hii ni ushahidi kamili kwa huyu ni dolphin ambaye mzima ana roho yake, ameuliwa katika sehemu ya Kizimkazi. Na wahusika wapo wamemuona, hajachukua hatua yoyote. Halafu tunaambiwa tulipe $3, sijui na faida gani? Jamani, mnamuona huyu ni mzima kabisa, ana roho yake.
Hapo unapata pressure hapo. Ndio kibombo WhatsApp.
Ameuliwa huyo ni pomboo, ameuliwa kabisa kabisa. Tunaambiwa tulipe $3. $3 hiyo ina faida gani? Na huyu ni pomboo mzima, ni katika sehemu ya Kizimkazi Dimbani.
We. Njoo mbie picha fake chukua mzungu wako.
Hapa ni Kizimkazi Dimbani. Na pomboni huyu hapo mzima mzima kabisa.
Kila mtia umo.
Unafaa bwana.
Askari ni afanya lolote.
Na minai wenyewe wahusika wapo, tunawaona, wameshaona hapa na wanyamazia kimya.
Askari afanya tumtia umo.
Alafu tunaambiwa tulipe $3. Eti tulipe $3 ya wazungu, na pomboni hapo wanauliwa kwa makusudi.
Mlete basi. Watoto pwani.
Na wahusika wanaona, wanatuambia tunapigia sisi, hata tukasema, hata kama tukasema tunaomba tunapigia mbuzi gitaa tu, lakini ndio captain mzima anasema hivyo, tunapigia mbuzi gitaa, semeni mpaka mtachoka.
Nyerere kaka wapi? Ejidi alikosea gia. Nyerere kakosema wapi?
Hiyo ndio faida ya minai jamani.
Unajua kama huyu mkia ni hapo mwana kumkia.
Kwa hiyo Kizimkazi hatutaki minai. Mbona mzima huyo ana roho yake, kapigwa katika sehemu ya Kizimkazi, katika huba ya minai.
Mbona yeye finya hapo.
Sijui anachokihifadhi kitu gani.
Chini mbona ni hapo ilipo mchini.
Unaona?
Hapo.
Hiyo ni pomboo jamani. Tunamsikia anapuma. Yupo huyo.
Ukamwachia naweza akaenda mbio.
Huyu ukimwachia anaenda zake kabisa.
Anaenda lakini apate muda kidogo.
Muda lazima awe na muda,
Na wahusika wapo na washamuona. Macho yananunua huyo.
Macho mazima. Kana usingizi sasa.
Wahusika wapo wanamuona pomboo huyo.
Hajafunua. Kuna mwana huruma? Ishi.
Mzima kabisa.
lakini hapo tena akaachiwa sana tena kana kwa ana maisha marefu. Nakuja na usiku
Aka survive. Dakika 30. Na washapigwa simu wahusika, lakini habari hawana.
minai
Washakuja ona hapa, hawasemi kitu.
washakuja.
Sawa.
Hata Mungu anavyokiumba.